Kwa upande wa bima, kiukweli kabisa bima hii ya third party haitusaidii kitu mpaka sasa, kwa sababu watu wengi sana wamepata ajali na wana bima, wakienda jeshi la polisi huko pamoja na wale waliowakatia bima, hakuna msaada wowote bima wanapata msaada kwa kupitia bima hiyo, mtu huyo akiwa ameishakata bima. Nimeshawahi kutoa malalamiko yangu kwa afande RTO Manyara na akawaita watu wa bima. Wakati mwingine hao watu wa bima wanatukwepa. Kwa mfano, mimi tangu nimezaliwa leo ndo nimeiona hii hata TIRA. TIRA nilikuwa siifahamu. Sisi watu ambao tulikuwa tunawajua huku mikoani ni mawakala wao tu, lakini watu wa TIRA mimi kama mimi nilikuwa siwafahamu. Kwa hiyo hao mawakala wao pia elimu kwa upana kuhusiana na swala la bima tulikuwa tupewi elimu inayohusiana na masuala ya bima.
Watu wa bodaboda wanatakiwa kufahamu kwamba yeye alinunua bima aina gani. Kuna bima ambayo iko ni kwa ajili ya kumkinga majanga ya mtu wa tatu ambayo kitaalamu tunaita ni third party insurance. Hiyo ni bima ambayo itamkinga yule ambaye atasababishiwa uharibifu wa mali ama kuumia ama kifo kutokana na hiyo bajaji. Hivyo basi, anapopata ajali kama amekata bima ya tatu, ina maana haitatengeneza, kampuni ya bima haitahusika na uharibifu wa kile chombo cha bajaji, lakini itawajibika kwa yale madhara ambayo hiyo bajaji imesababisha kwa mtu wa tatu. Sasa mafidia inategemea ni aina gani ya bima ambayo ameinunua.
Pikipiki, bajaji, matrekta na chombo chochote cha moto ni lazima kiwe kimekatiwa bima, tena bima ya kujikinga na ajali ya mtu watatu, ya kifo au kuumia au uharibifu wa mali. Kwa hiyo si kwamba ndugu zetu wamekuja tu kwa kujifurahisha, hapana, ni sheria ipo, ni sheria ambayo inatutaka sisi, kabla hujaanza kutumia chombo lazima uwe umekata bima, si ndio? Kabla hujaanza kutumia chombo chako lazima uwe umekata bima.